Mpenzi mtazamaji, bila wasiwasi wote ule, saa 7 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 6 kamili Afrika ya Kati. Ikishafika wakati huu, bila shaka ni taarifa habari kutoka runinga ya Switch. Upo na mimi Emmanuel Terer na vile vile mfasiri katika lugha ya alama Tracy Dorcas. Tuanze na muhtasari.
Ile programu ya serikali ya Linda Mama, wamama hawapati zile huduma, wanalipishwa.
Wanawake wanaotarajia kujifungua walazimika kutoa malipo katika hospitali za umma Kilifi. Ulimwengu waadhimisha siku ya vyakula duniani kupinga utapiamlo. Vile vile leo hii ni siku ya uti wa mgongo kote ulimwenguni. Mpenzi mtazamaji, andamana nami kadi tufike tamati bila wasiwasi, tukufahamishe kuhusiana na taarifa ambazo waandishi wetu habari wamekusanya. Minajili kubwa ni wewe upate kufahamu kuna nini katika taifa la Kenya na vile vile katika mataifa mengine ulimwenguni. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amepinga mswada wa matumizi ya fedha kwa kaunti ya Nairobi mwaka wa 2020 na kurejesha kwenye bunge la kaunti ili ufanyiwe marekebisho. David Kagina na taarifa zaidi.
Kwa misingi ya kutokuwa na usawa, Gavana Sonko amefutilia mbali mswada uliopitishwa na bunge la kaunti ya Nairobi mnamo Oktoba tarehe 8. Kwa njia ya maandishi kwake spika wa bunge la kaunti Benson Mutura, Sonko ameeleza kwamba kuna makachero ambao walikuwa wameongeza baadhi ya vipengee vya kujinufaisha kwenye mapendekezo hayo ya bajeti.
I have reviewed the budget that was passed by the Nairobi County Assembly. I've identified the various inconsistencies with the Constitution of Kenya, the Public Finance Management Act, and the County Government Act. It is for this reason that I return this bill to the County Assembly for further consideration as provided for in Section 24 of the County Government Act.
Akiwa pamoja na waziri wa fedha kaunti ya Nairobi Johnson Akongo, wakili na maafisa wengine wa kaunti kwenye ofisi yake ya kibinafsi ya Upper Hill, Gavana Sonko ameeleza kwamba kuna maafisa wa serikali wanaowatishia maafisa wa kaunti ili kuendeleza ajenda zao jijini Nairobi. David Kagina, Switch Adhuhuri.
Rais Uhuru Kenyatta na mawaziri wake wanatarajiwa kukutana leo na wikendi nzima katika hoteli ya Tsavo kuzungumzia ripoti ya BBI. Hata hivyo, naibu rais William Ruto ameanza kampeni kali kupinga ripoti ya BBI akisema inapendekeza kuwepo kwa nafasi ya waziri mkuu na manaibu wake. Kulingana na Ruto, wakati umefika kwa mjadala huo kubadilisha dira na kuzungumzia Wakenya walalahoi na wala si kuhusu vyeo. Daniel Kariuki ni mwandishi wetu.
Wanasema ati tubadilishe katiba kuwe na prime minister. Tunasema tubadilishe mjadala, mwananchi mdogo tuanze kuzungumza mambo yake.
Mkutano huu wa Ruto katika kaunti ya Nyamira ukijia baada ya mkutano wake za awali kukatizwa na askari ulio na wafuasi wake wa mrengo wa Tangatanga wakishutumu serikali na polisi kwa mapendeleo katika utendakazi wake.
Kuna kitu wanaita BBI. Na hiyo BBI chapter number 1 and chapter number 2 and chapter number 3 is about prime minister and 2 deputy prime ministers. Kutafutia wanaume watatu kazi. When they are meeting in these BBI meetings, there is no barua inatakikana either kwa chief ama kwa DCC ama kwa OCS.
Kwingineko, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ametaja mpango wa maridhiano ya ripoti ya BBI kama njama ya kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga kutimiza maslahi yao ya kibinafsi ya kugawana madaraka.
Intolerance of dissent, and especially the dissent on BBI, which is unacceptable and must be outrightly rejected. It cannot be that only those articulating the viewpoints of the president and his partner in chief can enjoy freedom of speech and assembly, while others are interrupted.
Mkutano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na mawaziri wake unatarajiwa kufanyika hii leo na wikendi nzima katika hoteli ya Tsavo, mjadala ukiwa ni kuzungumzia ripoti ya BBI. Daniel Kariuki, Runinga ya Switch.
Huduma za afya ambazo zinapaswa kuwa za bila malipo kaunti ya Kilifi zimechukua mkondo mwingine baada ya wanawake wanaotarajia kujifungua kulazimika kutoa malipo katika hospitali za umma Kilifi. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la Kwacha Africa. Katika ripoti hiyo, Kwacha Africa ilibaini kuwa wanawake hutoa shilingi 1500 ili kupata huduma ya kujifungua licha ya vituo hivyo kupewa msaada kutoka kwa mradi wa Linda Mama na serikali ya kaunti ya Kilifi. Hata hivyo, imebainika kuwa msaada unatoka kwa Linda Mama inatumika vibaya kulipa wafanyikazi na kununua vifaa muhimu katika hospitali badala ya kuwahudumia wagonjwa.
Tumepata kwamba kuna utetetevu katika mambo mengi kama ile programu ya serikali ya Linda Mama, wamama hawapati zile huduma, wanalipishwa instead of kuwa ile pesa ambayo ingesaidia kina mama wakati wamejifungua, pesa hiyo basi inatumiwa na dispensary kulipa wafanyakazi, ambapo wamama wanachajiwa kuanzia shilingi 1500 ili wao kujikimu katika ile kulipa zile services ambazo wanafanyiwa wakati wanajifungua. Tumepata pia kuna shida ya hospitali yenyewe, especially staffing. Staff wenyewe wanalalamika kwamba kuna vitu nyingi hawafanyiwi, madawa hakuna hospitalini.
Hakuna mtu antakana mama ama mtoto chini ya miaka 5 antakana kulipa hata shilingi. Nirudie tena, Chief, narudia tena, mtu yoyote asilipe hata shilingi.
Tuzungumzie hilo mpenzi mtazamaji, kuhusiana na kina mama hao kulipa ada. Je, kwako unadhani kwamba wanapaswa kulipa ada? Nitumie mimi ni arafa kupitia 111444111. Ni arifu haswa baada ya serikali najua ilitupilia mbali malipo haswa kwa kina mama ambao wanatarajiwa kujifungua. Waziri msaidizi katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia na Masuala ya Vijana Maureen Mbaka amewahimiza vijana katika kaunti ya Kisii kushiriki katika kazi za mtandaoni ili kujitafutia riziki. Akizungumza katika chuo kikuu cha Kisii, Maureen amewafahamisha wasanii wachanga juu ya jinsi sera na miundo ya kiserikali inaweza kutumiwa vizuri na kufanikiwa zaidi. Vicky Mogambi na taarifa hii.
Serikali ya kitaifa imeajiri wafanyikazi 300 wa umma nchini kote kufundisha vijana katika vyuo vikuu na taasisi za TVET jinsi ya kupata mshahara mzuri kutokana na biashara za kidijitali.
Ajira Digital Program is a government initiative driven by the Ministry of ICT that seeks to see young people and empower young people to earn a decent wage from digital and digitally enabled jobs.
Akizindua mradi wa Ajira Digital unaolenga kuwapa vijana nafasi ya kufanya kazi mtandaoni, Maureen Mbaka pia aliwasihi vijana kutumia mifuko ya kiserikali ya biashara ya vijana kujiendeleza na nchi kupitia rasilimali kati ya miradi nyingine.
So I urge all the youth out there to go on to ajiradigital.go.ke, register and get the training so that you can be prepared to work online, because working online is the future of work.
Vicky Mugambi, Switch Adhuhuri.
Baada ya miaka mingi, Koloi mzee wa umri wa miaka 80 kuishi msituni Nderi katika kaunti ya Kiambu na runinga ya Switch kupata nafasi ya kumtembelea na kuangazia haswa kuteseka kwake, kuna taarifa kwamba amepata nafasi ya yeye kuishi maisha mazuri sasa.
Sikatai, nataka kama hawa naonea huruma asaidie.
Shirika lisilo la serikali ambalo huhifadhi wakongwe katika nyumba ya wazee jijini Nairobi wameahidi kumpa mzee huyu matibabu na mwishowe ataruhusiwa kufanya maamuzi ya iwapo atarudi nyumbani au la.
Na sister akakubali ya kwamba akiona picha yake na vile alikuwa akiwa anaumia sana kwa mkono na ile njaa ako nayo, akakubali na akasema naweza kuja nimchukue na nimpeleke huko, na ndio sababu ya siku ya leo nikaja hapa ili niweze kumchukua na kumpeleka huko.
Mzee Koloi hakukosa kuonyesha furaha yake.
Jeni, Mama Kalo, yote hata wakati kuenda nyumbani itakuja kuwa na hawa tu niende nyumbani. Siwezi enda bila kuwa nao. Na hiyo mzee nakaa kwake.
Matumaini yetu kama wanakijiji wa Nderi, tunatumainia ya kwamba huyu mzee pahali ataenda na wenye wamejitolea kumchukua, atapata matibabu kamili, atapata afya njema. Tunawaamini yani kila kitu yenye inahitajika Huyu mzee atapata.
Shirika hilo lisilo la kiserikali limezitaka kaunti kubuni vyumba vya kuwalinda wakongwe. Lincoln Mbogo, Runinga ya
Kwa takriban miaka 75 sasa, ulimwengu kote unaadhimisha kwa mara ya 16 katika tarehe ya Oktoba 16 kunradhi, kuhusiana na swala la vyakula ulimwenguni. Mpenzi mtazamaji, tupate taarifa yake Sasa Mungai kuhusiana na hii.
Nguruwe hao wanapata lishe ya aina yake. Lengo kubwa ni kuboresha nyama zao. Tofauti ya nguruwe wengine, wao huchaniwa na kusafishwa manyoya. Si nguruwe pekee, kuku pia wapo hapa. Wametengewa sehemu maalum ambayo inawapa nafasi ya kukua bila vikwazo, ila hatimaye wauzwe kwa minajili ya kuchinjwa. Kutokana na usafi, ni dhahiri nyama utakayopata ni ya hali ya juu. Na nyama hii hubuni vyakula tofauti. Moto na miale yake ya midhila inaburudisha namna inavyogeuza rangi ya nyama hii. Vyakula vya kila aina ikiwemo soseji, bekoni na hata hambaga ndivyo vinavyozalishwa jikoni. Tangu mwaka 1945, ulimwengu unaadhimisha siku ya leo kama siku ya vyakula duniani.
I think to put simply, World Food Day, as we look at FAO and commemorate the formation of FAO, it's about looking at the food that we eat and ensuring that the food that comes to us is wholesome and has no negative impacts on our lives. It's nutritious and it's food in all wholesomely. It's food from agriculture, crop, it's food from livestock, it's food that we use from animals or plants, and that is a critical thing.
Kauli mbiu ikiwa ni kuhamasisha jamii kuhusu fetma almaarufu obesity na pia utapiamlo unaosababishwa na njaa. Kulingana na Daktari Victor Yamo wa shirika la kuwalinda wanyama wa World Animal Protection, hamasisho inafaa kutolewa kuhusu vyakula vinavyozalishwa kutokana kwa wanyama waliotengwa kimaalum.
We did a poll that cut across 15 countries. In each country we had about 1,000 people responding, and Kenya was one of the countries that was polled because it's part of the 15 offices that World Animal Protection has. The interesting thing coming out of that poll is that one, people were shocked to understand that 75% of antibiotic produced globally is actually used on farm animals. Globally, we produce, globally, what has been done in terms of calculation and looking at what is going into the livestock production industry, it has been seen that we use about 131,000 tons of antibiotic.
Tangu ujio wa korona, watu wengi ulimwenguni hukumbwa na changamoto ya kupata vyakula, jambo ambalo linawafanya wengi kukumbwa na utapiamlo. Nikiripotia Switch Adhuhuri, mimi ni Saza Munga.
Mpenzi mtazamaji, uandazi wa vyakula kule unasababisha unyevunyevu mdomoni, ute ule bila wasiwasi. Lakini kuna taarifa kuhusiana na nilivyouliza swali langu, je, unadhani kwamba wale kina mama haswa kuhusiana na taarifa Kwacha Afrika inasema kwamba katika kaunti ya Kilifi kina mama wanalipa ada ili kujifungua. Kuna moja anasema Victor kutoka Kitale, wamama hawapaswi kulipa ada yote. Francis Lugwe vile vile kutoka Kwale anasema haifai kweli kweli. Kevo kutoka Nyagenge anasema haifai. Ambaso vile vile anasema hiyo ni kukiuka matakwa ya kina mama. Mpenzi mtazamaji, bila wasiwasi ni dakika 15 baada ya saa 7 Afrika Mashariki, tunakwenda katika mapumziko. Tukirejea kungali kuna taarifa hasa kuhusiana na siku ya leo kwamba ni kusherehekea siku ya uti wa mgongo.
Mpenzi mtazamaji, namna ambavyo nilikuuliza awali, unadhani kwamba kina mama ambao ni wajawazito wanafaa kulipa ada? Ni mimi ni Arafa kupitia 111 444 111. Kuna mmoja anasema anakwenda kwa jina la Dickson Asiro wa Isongo, anasema akina mama wakati wa kujifungua huwa ni hatari kweli kweli, wafai kulipa ada yoyote. Vile vile Kipkorir Yegon, ni mbaya sana kuona kina mama wakilipa ada. Victor kutoka Kitale anasema kina mama hawapaswi kulipa ada. Francis vile vile. Mpenzi mtazamaji, siku ya uti wa mgongo unaadhimishwa leo kote ulimwenguni. Wataalamu wanakadiria kuwa bilioni 1 ulimwenguni wanaugua kutokana na maradhi ya uti wa mgongo ambao kwa wengi husababisha ulemavu. Daktari Hamisi Kote anazungumzia namna ya kulinda uti wa mgongo wakati tunapofanya shughuli zetu za kawaida.
If you work in a desk, if you work on a gadget and you're bending for so long and you start getting tightness, my recommendation is very simple. You have to start one by every hour, be able to get up, walk, grab water, grab a cup of tea. If not, stretch from your chair. So if you're in a chair like this, it's just very simple. You can start by grab your head, stretch those muscles down, count a count of 5. Then you can put the hands there and push your hand behind. You're not looking up, you're just pushing the hand behind. So you put your hand, push your hand behind. Put your hand in the front, push the face behind. What you're trying to do, you're trying to strengthen and stabilize your neck muscles. You're also pushing it to the side, pushing it to the side. Then you turn and rock. Turn and rock. After that, it's important that you move your shoulders. So how do you do that? You sit upright and you try to derotate your shoulders back and forth, back and forth. That will help you a lot to open up your chest. I ask people to use a skipping rope. The best exercise you can do that is easy is skipping. Why? Because skipping, not only does it work on the spine, but it works on your flexibility of all your joints and helps with circulation, helps with the lymph drainage that are important to the health of your body. The other thing you need to do is get a massage. It's important to get a regular massage if you can, so that as you get a massage, you keep your body muscles soft. So nutrition is key in back pain and emotional health. You exercise so that your body can calm down, your emotions can calm down, because we are coming to realize that emotional health, which is mostly driven by hormones, is actually one of the leading causes of why people are developing muscular.
Umesikiza kutoka kwa mtaalamu huyo kwamba lazima ukinge sana uti wako wa mgongo. So kuna swala moja amezungumzia kuhusiana na massage, kule kutomasa tomasa yenyewe, kupata nafasi, tafuta mbinu angalau wewe mwenyewe usije ukaumia katika uti wako wa mgongo. Siku ya leo ndio tunakumbuka kwamba ni kusherehekea siku ya uti wa mgongo. Iwapo una mtu yote ambaye anapitia changamoto hii, mkumbuke, mpatie nafasi pia apate kufahamu kwamba itatimia, atapona. Wakfu wa MultiChoice na Tume ya Filamu ya Kenya wamesaini mkataba wa makubaliano wa miaka 3 unaolenga kukuza sekta ya filamu nchini Kenya. MultiChoice inakusudia kuunda sekta madhubuti ya filamu ambayo pia itatambuliwa kote Afrika na ulimwenguni. Mashirika hayo mawili yatafanya kazi kwa ushirikiano katika uuzaji na usambazaji wa filamu kupitia masoko ya filamu.
MultiChoice Talent Factory, which is the arm of MultiChoice that will be partnering with Kenya Film Commission, is our response to the need of developing creatives, and it is the critical link to the future of the industry. It is through this lens that we celebrate our investments and development of future creative leaders. And as MultiChoice, we understand that the creative industry and the communities for which we work and live, our families and society at large, contribute to the many layers of the African experience. The working relationship is going to encompass collaborative work in marketing, distributing films through film markets, festivals and competitions, undertake capacity building efforts through film masterclasses, workshops, seminars, boot camps, and short courses, and partner in promoting and marketing the local film And TV festivals.
Tuangalie taarifa kuhusu waziri wa kilimo Peter Munya amelaumu wakiritimba kwa kuzuia uboreshaji na ukuaji wa sekta ya kilimo ambayo pia ni mpango wa ajenda nne kuu za serikali ili kufanikisha utoshelezaji wa chakula nchini. Miswada kadhaa ilipendekezwa ikiwemo mswada wa kahawa wa mwaka 2020, mamlaka ya maendeleo ya chakula na zao la ufumwele almaarufu Faiba wa mwaka huu huu, maendeleo ya chakula na mimea mwaka huu vilevile, mamlaka ya mimea maua mwaka huu huu, mswada wa ukuzaji wa miraa, pareto na chakula cha kiwandani cha mwaka huu vilevile. Mwandishi wetu Mwaluza Meshek anadadavua hili.
Sekta ya kilimo nchini inachangia asilimia 26 ya ukuaji wa uchumi. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la kilimo na chakula ulimwenguni FAO. Kwa mchango huu mkubwa wa uchumi, mahakama inasalia kuwa kizungumkuti. Kampuni 52 za majani chai zimewasilisha malalamiko yao kortini kupinga baadhi ya mifumo iliyotolewa na mahakama kudhibiti kilimo nchini.
It's cartels again. Our agriculture sector is infested with very entrenched cartels that continue exploiting the farmer and using the law and the courts to make sure that nothing happens. It's the impunity. There's impunity operating everywhere. But I want to assure you, government is determined to make sure that we deal with it.
Mpango huu ambao ulinuia kudhibiti sekta hii umerejeshwa kwa umma ili kuchangia na kujumuisha vitengo vya washikadau tofauti tofauti. Baada ya mchango wa umma, mswada wa mapendekezo utatolewa ili kutimiza nia ya ajenda nne kuu za serikali.
Government-sponsored bills are part of ongoing agricultural reforms that seek to increase the farmers' incomes in line with the Big Four agenda and the agricultural growth and transformation strategy.
Kulingana na mfumo huu, mswada wa kahawa unaunga mkono viwanda kujisimamia na kuwa chini ya mashirika ya kibinafsi ya kikatiba iwapo wanachama wake wanahitaji kujiandikisha. Kutokana na hilo, viwanda vitahitajika kuchagulia wasagaji kahawa, na iwapo viwanda hivyo vitakosa kutoa mkopo kwa wakulima, basi vitapigwa marufuku. Mwaluse Meshak, Runinga ya Switch.
Shirika la usalama wa angani Uropa limeidhinisha utumishi wa ndege aina Boeing 737 Max ambazo zilikumbwa na utata wa kusababisha ajali. Shirika hilo lilikamilisha uchunguzi wake mwezi Septemba na sasa wamependekeza kuwa limefikisha viwango vya usalama. Dickson Asiro anasema hii bila wasiwasi ni ukiritimba ambao ufai. Vile vile Kipkorir Yegon anasema kina mama wale bila shaka wape nafasi waendeleze shughuli zao za kila siku bila kukumbwa na changamoto. Dakika 26 baada ya saa 7 kamili Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kufuatilia taarifa habari kutoka runinga ya Switch. Umekuwa na mimi Emmanuel Terer na vile vile mfasiri katika lugha ya alama. Lakini kabla niondoke, nikufahamishe kwamba odi odi za bodi dota zampa bodari hodari.